Tunaendelea na sehemu ya pili ya fasihi simulizi ambayo inaitwa sifa za fasihi simulizi. Ambapo sifa za fasihi simulizi ya kwanza, sifa ya fasihi simulizi ya kwanza ni kwamba fasihi simulizi ina hali ya utendaji, ambapo utendaji wake wa fasihi simulizi lazima uambatane na vitendo, mfano kama vile kupiga makofi, vigelegele na kadhalika. Pia ina hali ya hadhira. Ni lazima pawepo na hadhira ambayo hii hadhira lazima iweze kushiriki katika utendaji kwa kuuliza maswali, kupiga makofi pamoja na kushangilia. Pamoja na kushangilia. Pamoja na kushangilia. Pia ina sifa ya kuwa na fanani, ambayo huyu fanani ni lazima awe ndo muhusika au ni mhusika ambao anatumika kusimulia na kutamba kwa hadhira kuhusiana na tukio au jambo analolitenda fanani mwenyewe. Tukio au jambo analolitenda fanani mwenyewe. Pia fasihi simulizi ina sifa ya kwenda na wakati na mazingira na pia lazima iambatane na mazingira maalum ya kutendea. Ni lazima iambatane na mazingira maalum ya kutendea. Pia fasihi simulizi ina sifa ya kumilikiwa na kila mtu katika jamii. Yaani kipofu, kiziwi, kilema, anayejua kusoma na yule asiyejua kusoma, wote wanamiliki au wanaitumia fasihi simulizi. Yaani fasihi simulizi haina sifa ya kubagua mtu ndani ya jamii, awe kipofu, awe kiziwi, awe kilema, anajua kusoma au hajui kusoma, ni lazima fasihi simulizi imfikie. Fasihi simulizi pia ina sifa ya kuzaliwa, kukua, kuishi kwa kipindi fulani na hata kufa kulingana na mabadiliko yanayotokea katika jamii. Fasihi simulizi ina sifa ya kukua, kuishi katika kipindi fulani na hata kufa kulingana au kufuatana na mabadiliko yanayotokea katika jamii. Katika jamii. Ya sifa nyingine ya fasihi simulizi ni kwamba fasihi simulizi yenyewe inakuwa na uwanja maalum wa kutendea. Fasihi simulizi ni lazima iwe na uwanja maalum wa kutendea, na si kila uwanja wa fasihi simulizi fasihi simulizi inaweza kutumia, hapana. Ni lazima kuwepo na uwanja maalum ambapo fasihi simulizi inaweza ikatumika. Tuangalie swali kuhusiana na kile kitu tulichokisoma hapa, ambapo swali lenyewe linaweza likasema hivi: fafanua sifa mbalimbali za fasihi simulizi, ambapo tunaweza tukajibia majibu yake ambayo tumekwisha kuyasoma tayari, ambayo ni sifa za fasihi simulizi. Sifa za fasihi simulizi. Kufikia hapa upande wa mwisho wa somo letu kwa leo, basi tuendelee kufuatilia mwendelezo wake. Asante.